Na sasa mtazamaji, tukupeleke moja kwa moja hadi kaunti ya Meru ambapo wakulima wa miraa katika maeneo ya Mbeere na Embu wamemshtumu gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi kwa shirika la KEMRI kwa kuwatenga katika zoezi la utafiti wa faida za fedha kutoka kwa serikali.
Wanasema kuwa wanashuku kwamba gavana Kiraitu hana nia nzuri na wakulima wa miraa kutoka Embu na Mbeere, kwani hawakualikwa kwenye mkutano kutoa mchango wao kuhusu ukulima wa miraa na muguka.
Pia wanasema hatua hiyo inaashiria nia ya kupiga marufuku miraa kutoka maeneo hayo ya Embu na Mbeere.
Tumesema tutakataa ripoti ya KEMRI kama hawatahusisha miraa ya Embu huko, na kuna njia mingi ya kukataa. Wasipohusisha, tukiwaona wakifanya research wanafanyia hata Muguka, hatuna shinda na wao. Lakini wakisaidia na wakijiweka kwa Meru peke yake, hata mahakamani tutaenda, and we are ready to do that. Hata kuna wakati ile ingine walitusaidia tukasema tutaenda mahakamani, na wanajua sisi hakuna mchezo.
Hatuwezi kubali mambo ya watu wa Meru waseme yao ni senior kuliko sisi kwa biashara, kwa mambo yote. Kwa nchi hii lazima watu tribe yote wasikane kwa vile wanafanya, ndio serikali iwe serikali ya serikali moja, si serikali ya Wameru, serikali ya watu wa Embu, serikali ya Kisumu. This is very bad.
And we want to state here that the convener of this conference was His Excellency Governor Kiraitu Murungi and KEMRI. And we want to say here that we suspect that the governor of Meru had very bad intentions when he was calling people to attend this conference. Number four, we also want to say that KEMRI was invited and asked to do as a research, a scientific research, which will include only miraa from Meru and not Embu. And we believe that scientific report, which the governor of Meru and his people want to get from KEMRI, will be biased.
Tukitoka katika